Hapa Mwanza kuna vurugu za wamachinga na mgambo wa jiji la Mwanza. Kinachofanya machinga wafanye vurugu ni njaa, ndiyo kauli anayoitumia mfanyabiashara mdogo maarufu kama machinga jijini Mwanza, Chausiku Mwita, kueleza sababu ya wafanyabiashara hao kufanya vurugu leo jijini humo. Wakizungumza kwa muda mfupi baada ya kutokea vurugu hizo ambazo zimewaacha wafanyabiashara wa maduka wakiwa na maumivu ya kuibiwa mali zao, machinga hao wameuomba uongozi wa jiji hilo kukaa nao kwa lengo la kuweka mkakati wa kupata maeneo yenye wateja. Wametaja maeneo ambayo waliiomba serikali kuwapanga kuwa ni Sahara, Makoroboi na miti mirefu, huku wakidai kuwa halmashauri ya jiji hilo badala ya kuwapanga katika maeneo hayo waliopendekeza iliwapeleka eneo la Dampo, Buhongwa, Mchafukuoga na maeneo mengine yasiyo na mwingiliano mkubwa wa watu. Hii ni taarifa kutokea Mwanza na hawa ni mashuhuda wanaisimulia Hotu TV, na wewe mtazamaji wa Hotu TV unapata habari kwa kina. Endelea kuisubscribe akaunti hii na kushare pamoja na kukomenti. Hapa ni habari kwa kina.
Kilichotokea leo muda wa saa 4, mimi nilikuwa nimeleta chai napikiaga nyumbani. Baadaye naendaga naangalia wateja na hudumia. Nilipoteremka huku chini kwa uza mitumba nikakuta machinga wamejikusanya. Defender imepaki, migambo na gari lao wamepaki. Sasa pale nikauliza kuna nini, wakaanza twendeni twendeni twendeni. Mimi nikaondoka nikaja kuendelea kuhudumia wengine. Muda kidogo nikasikia mawe. Watu wanakimbizana, watu wanakimbizana, kuna nini? Ni migambo na machinga. Sasa watu kinachofanya wanapigana ni njaa. Kama umeshiba huwezi ukapigana. Watu wana njaa, watoto wanalala njaa kakaangu. Eh? Hakuna mtu anaweza kuchukua jiwe ameshiba. Watu wana njaa. Eh? Wao unaweza ukapigana umeshiba. Au mtoto anaenda kula kwa jirani, anaenda kudoya ameshiba, inawezekana?
Kule wameenda, biashara imekuwa ngumu, watu wamefilisika, watu wameachana na wake zao, wameharibiwa biashara zao kwa niaba ya kwenda sehemu ambayo sio rasmi. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama serikali turudie kwenye mchakato wetu ambao tuliokuwa nao tangia mwaka 2015 13 kwamba tutengewe maeneo rasmi ambayo yako katikati ya mjini kwa niaba kupata riziki, na sisi ni binadamu kama wao walivyo.